Huu ni mchezo kusema kweli unapendwa na watu wengi kusema kweli.
Kabisa.
Haiwezekani na haiyumkiniki kuona mechi za vilabu timu zinajaza kuliko timu ya taifa.
Kuliko timu ya taifa. Na sisi ni Watanzania.
Sababu ni kwamba
Na sisi ni Watanzania na tunaipenda timu yetu ya Tanzania bwana Joji Jobu.
Jezi haziuziki.
Jezi ya timu ya taifa
Kweli.
yani Maulid,
kweli. Haya makampuni yamehamasishwa kwamba bwana jamani jezi sasa ameweka hela, huyu ni mzabuni.
Yani Sunderland ameweka hela za kutosha. Leo
Sunderland inabidi tumuulize kama jezi za taifa zinaenda haziendi.
Yeye sio usimuulize yeye, ni kwa maana yeye hana kosa. Yeye ndio tujue kwa maana kwamba watu wameweka hela.
Tunataka tujue kama jezi zinaenda au haziendi.
Hamasa inapaswa ifanyike, kazi ifanyike.
Yani
Sasa mimi nadhani
Ifanyike kazi hapo usiku na mchana.
kabisa mkuu.
kabisa.
Yaani watu wasilale.
Kabisa Maulidi.
Tuuze hii bidhaa ambayo ni timu yetu ya taifa, timu pendwa ya kila mtu, haimuhusu huyu wala huyu, wote.
Ya taifa. Kabisa.
Sasa lazima tuzungumze kwa uchungu.
kwa mtazamo wenu ama kwa hoja yenu ni kwamba viongezwe vitu ambavyo vinaweza vikawa vinafikisha taarifa zaidi kwa watu kuhusiana na timu ya taifa, sio inapoelekea michezo yake kama hivi ya qualifications, friendly match au whatsoever ambayo inahusisha timu ya taifa, si ndio maana yake? Labda kwa mfano sehemu ambayo naweza nikaungana na nyinyi ni kutokuwa na hizi activations kama ambavyo kwenye hivi vilabu vikiwa vinaendea mechi hizi unasikia wanakuwa nazo.
Yeah.
Unasikia Mbagala kule Kigoma kinalia cha Stars. Kigoma cha Stars, mtu kapiga jezi, kama mtu yuko Mbagala leo, tuna leo hamasa ya Stars iko Mbagala leo.
Kabisa.
Unaisikia hamasa ya Stars leo iko Manzese leo. Kigoma kinalia Manzese.
Lakini ile
Watu tumbo wazi, yaani hiyo ndio hamasa unaileta, unawaleta watu.
hiyo Maulidi unajua utaiona wakati gani? Utaiona ikiwa imebaki mechi moja kufuzu.
Jobu bwana. Ila ni kweli unachosema.
Si ndio kweli?
Huo ni ukweli.
Lakini umeeleza ukweli.
Unajua, ngoja nikwambie kwa sababu gani unajua?
Ukweli unakuweka huru.
Unajua hiyo kwa sababu gani utaisikia? Hiyo utaisikia kwa sababu hapo sio sehemu pekee ambacho sio sehemu pekee ambayo kitengo cha sijui whether ni kitengo cha habari labda na uhamasishaji na nini ndo kitakapofanya kazi yake tu peke yake. Hapo watajitokeza na wengine ambao tunawahitaji waanze kuanzia sasa, lakini ndo watajitokeza wakati huo, kuanzia kwa wanasiasa, kwa whoever, wote.
Sasa kitengo au kama kitengo kupitia shirikisho wangeanza hii jambo
Mapema.
Mapema.
mapema kama majukumu yao.
Na sio tu kitengo kupitia shirikisho, hata wale ambao wanajitokeza dakika ya mwisho.
Of course, hao sasa kwa sababu hatuwajui. Sisi tunazungumza na sehemu ambazo tunazojua shughuli za kila siku.
Kitengo. Wao waanze wao kama
Tunawajua bana Maulidi
Yaani ili tu
mfano.
bana.
tukione kile.
Wanajulikana bana Maulidi.